Mimi kwa Chama ni big no kurejea Simba, big no, kwa sababu bado kuna nafasi ya kufanya scout nzuri ya kuleta mchezaji bora potential ambaye ana umri mzuri anaweza kuja kuinua Simba, lakini yaani ni kama vile uwezo wetu wa kufikiria umefika mwisho. Angalia usajili kama wa Madudu umefeli pale Yanga, wao sio
Ndio.
wa Bara Musa Conte umefeli Yanga. Leo Yanga naacha wale watu, unajua wachezaji wanawaita Yanga
Ndio.
wanamleta bwana mdogo ana miaka 23, 22, Bara ni Okero. Leo tunamleta Chama anakwenda miaka 40, viungo vimekakamaa.
Ungetaka kuambia viongozi wa Simba Luis Miquissone kwa sababu huko aliko amewaka, anawezekana akarudi, sio mbaya, lakini sio Chama.
Miquissone mimi kwangu ni big yes, anaweza karudi sababu ana umri mdogo. Unajua mimi namzidi sana Miquissone. Umri wake ni mdogo na bado anaweza karekebika, unaelewa, anaweza katengenezwa na kwenye mfumo mzuri, na so far mpaka dakika hii kule kwao wamewaka kwenye CAF Champions League. Sema round this guy amekwenda Yanga, na moja ya sababu ambazo zilipelekea kwenda Yanga ilikuwa ni moja ya kuhusisha na kuhujumu timu. Kama unakumbuka, CEO wetu Imani Kajura alishawahi kuwasimamisha wachezaji watano including Chama Clatous, kama unakumbuka, baada ya mechi ya Novemba 5.
Ndio.
Haya, okay, anarudi Simba. Je, tuhuma hizo zimekwisha?
Ni mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media na tuko moja kwa moja kwenye line na Mohamed Hamisi almaarufu kama Dr. Mo kuweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima yanayoendelea sasa hivi. Kwa Dr. Mohamed Hamisi, habari ya muda huu?
Salama, niambie.
Safi, mambo yanaendaje?
Poa, sio wewe hapo.
Hapa tuko vizuri kabisa.
Niambie.
Ya, bwana, tumekutafuta kikubwa ni kuhusiana na swala hili la mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Taarifa inazungumzwa kwamba huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tetesi ambazo zinaendelea. Kwa upande wako umezipokeaje taarifa hizi?
Clatous Cleta Chota Chama,
Ndio.
Triple C ama Lusaka. Yes, kuna hizo rumors zipo kuna social media zinaendelea kuhusiana na kumuhusisha Chama kurejea Simba akitokea Singida Black Stars. Lakini so far mpaka dakika hii kwa chanzo changu mimi cha ndani hakuna hiyo negotiation inayoendelea. Isipokuwa kuna mmoja ya wajumbe wa bodi waliulizia uwezekano wa Simba kurejea, wa Chama kurejea Simba, ila sio official, ilikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo quotation ndio ikachukuliwa ikapelekwa mtandaoni kama ndiyo officially klabu ya Simba na mhitaji kumrejesha Chama. Lakini what if it is true, kama itakuwa ndo hivyo,
Ndio.
tujiulize maswali mengi. Sababu zipi zilimfaa Chama akaachwa na klabu ya Simba, na sababu zipi sasa zinazomfaa Chama klabu ya Simba iweze kumrejesha kundini mara ya pili? Ukiangalia mazingira ambayo yalipelekea Chama kuachana na Simba yalikuwa mazingira ambayo hayakuwa rafiki kiasi hicho. Je, mazingira haya ambayo hayakuwa rafiki sasa hivi ni rafiki?
Ndio.
Lakini tuangalie, by the way, Chama ana miaka mingapi kwa sasa hivi? Ana approach, anakimbilia 40, iko kwenye 30 na kitu na kwenye 40. Je, kwa malengo ya klabu tulionayo kama Simba, Chama akirudi ni mtu sahihi kwenye eneo analocheza? Hiyo ni swali la kujiuliza. Lakini swali lingine la kujiuliza ni je, ina maana uongozi mzima wa klabu kama ndio hivyo, yaani kama ndio Chama kweli anatakiwa Simba, je, ina maana uongozi wetu wa klabu umekosa mtu zaidi ya Chama mpaka irudi kwa Chama?
Ndo swali ambalo najiuliza mpaka sasa.
Ndio swali ambalo najiuliza kwamba ina maana miaka Chama mara ya kwanza anakuja Tanzania mwaka 2016 17. Tuna understand. Amecheza misimu 7 ndani ya klabu ya Simba, right? Amecheza misimu 7 ndani ya klabu ya Simba, mafanikio yake ni quarter final CAF Champions League 4, si ndio? Then group stage ya CAF Champions League 5. Kuna nini extra ambacho Anaweza kuja kutuofa sasa hivi ambacho wachezaji wengine hawawezi kutuofa, kwa sababu previous year au last season tumeweza kucheza fainali ya CAF Confederation Cup, si ndio?
Ndio.
Sasa jiulize kama tumecheza fainali ya CAF dhidi ya RS Berkane tukafungwa bao 3-1 margin ya aggregate without Chama. Je, tukimleta Chama tutachukua CAF Champions League?
Kwa maneno yako ni kama unamkataa, kwa maneno yako ni kama unamkataa Chama sasa.
Sijasema namkataa. Unapofanya maamuzi ya jambo lazima uangalie positive impact na ile negative impact. Ni outcome ipi ambayo yeye Chama atakuja kuideliver ambayo sasa hivi wachezaji wa Simba hawawezi kuideliver. Lazima tuangalie hivyo vitu, unaelewa?
Mbona Ntibazonkiza mlimchukua akiwa na umri mkubwa zaidi ya Chama?
Tiba zote za alikuwa anajieleza brother, na kwa wakati ambao tumemchukua alimaliza top scorer ligi kuu kama nakumbuka,
Ndio.
na alimaliza ndio the most creator kwenye eneo la sajili namba 10. Alichukua tuzo nne kama nakumbuka, tuzo ya kiungo bora wa msimu, tuzo ya mchezaji bora wa mfungaji bora wa msimu, kikosi bora cha msimu na play fair, mchezaji play fair, unakumbuka?
Yes.
Huyo ni Saido Ntibazonkiza ndani ya msimu wake mmoja, na wakati sisi tunamtoa Geita tayari alikuwa ana namba zinamuongoza, alikuwa na magoli 9 na assist 5. It could be easy kwa klabu yoyote kuweza kumsajili mchezaji wa hivyo, sababu namba inajieleza. Football is all about tactics, understand?
Ndio.
Ndio maana ilikuwa easy kwa yeye. Okay, let's come to Chama. Ana magoli mangapi NBC Premier League so far mpaka dakika hii?
Lakini amechukua, ameiwezesha Singida Black Stars kuchukua, yeah.
Nisubiri, nisubiri, nisikilize Rugano Israel. Ana contribution yake ni mpaka dakika hii. Kwanza usiangalie kwa Singida, tuangalie alipokuwa Yanga Afrika na mchango wake ulikuwa ni upi? Kwa sababu Yanga ndio amecheza muda mrefu, mchango wake ni upi? Ameassist ngapi? Amecreate nafasi ngapi? Na alikuwa anapata nafasi kiasi gani ya kucheza? Hichi kuangalia. Then uje kwa Singida Black Stars uangalie hata participation ya Singida Black Stars, alibeba mabegani ya Singida Black Stars, sio Clatous Chama, umeelewa?
Ndio.
Hata mafanikio ambayo anapata Singida ya kucheza group stage ya CAF Confederation Cup for the first time toka imeanzishwa, si kwa sababu ya Chama. Chama angekuwa iko nje na bado ameenda kwa sababu ya kuleta impact wana timu nzuri, unaelewa?
Ndio.
Lakini mimi niyo tofauti na mashabiki wengine na wanachama wengine wa klabu ya Simba. Mimi kwa Chama ni big no, unajua Simba big no, kwa sababu bado kuna nafasi ya kufanya scout nzuri ya kuleta mchezaji bora potential ambaye ana umri mzuri anaweza kuja kuinua Simba, lakini yaani ni kama vile uwezo wetu wa kufikiria umefika mwisho.
Ala,
Mwaka 2018, 19, 20 tukamwachia Chama akaenda 22, 21 kama nakumbuka, tulimwachia Chama akaenda RS Berkane kwa bilioni 1.6, si ndio?
Ndio.
Baadaye amecheza msimu mmoja, mashabiki hao wanakumbuka mkutano mkuu wa klabu, nakumbuka na mimi nilikuwepo pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center Posta. Wanachama wakamwambia bosi, wamehitaji Chama, kama nakumbuka, na bosi akawaambia Chama atarudi, na haikupita muda Chama akarejea ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Haya, alikorejea impact yake ilikuwaje? Of course yes, alifanya vizuri na timu ikafanya vizuri, lakini this time around this guy amekwenda Yanga, na moja ya sababu ambazo zilipelekea kwenda Yanga ilikuwa ni moja ya kuhusishwa na kuhujumu timu. Kama unakumbuka, CEO wetu Imani Kajura alishawahi kuwasimamisha wachezaji watano including Chama Clatous, kama unakumbuka, baada ya mechi ya Novemba 5.
Ndio.
Haya, okay, anarudi Simba. Je, tuhuma hizo zimekwisha?
Kwa bado la tuhuma bado linamng'ang'ania.
Nakuuliza swali wewe, mimi na wewe hapo studio, tuhuma hizo zimekuisha?
Ndo maana nataka nijue kama tuhuma bado zipo au zilikuwa zimefutika zile.
Nakumbuka tuhuma hizo sisi hatukupewa majibu. Tuliambiwa tu na CEO Imani Kajura kipindi hicho aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Imani Kajura kwamba wachezaji watano wanashutumiwa kuhujumu klabu, tumewapewa kwenye kamati ya maadili wakaweza kujadiliwa. Kilichofuata tukaona uwanjani wanacheza, ila hatukuambiwa wanachama wa klabu hii, klabu ya Simba, kwamba baada ya kutuhumiwa kesi iliendeshwa kwa mfumo huu, wakapatikana na hatia hii au hawakuwa na hatia hii, tukajua. Leo nakwenda kumleta Chama. Je, tuhuma hizo hazipo?
Kwa hiyo wewe kwa Chama ni big no.
Mimi kwa Chama ni big no, tena kubwa tena ni big ya kubold. Unajua, you know how to bold?
Yeah.
Eh, hiyo big ya kubold
Unaongezea na wino kabisa.
Eh.
Yote katika yote, pengine unatamani kuona wachezaji wa aina gani sasa Simba kama unataka ifanye vizuri?
Tunataka sisi wachezaji tunataka sisi Simba ni zaidi ya klabu chochote Chama. Nenda kwa AFCON, angalia side number 10 wanavyocheza.
Kwani brain ya Chama si bado iko vizuri, Dr. Mo?
Nisikize brother, watizame Senegal wanavyocheza kwa AFCON. Watizame Cameroon, watizame Tunisia, watizame Nigeria wanavyocheza. Tunataka wachezaji wa kaliba hiyo, sio kila siku Chama. Umeelewa? Ina maana Simba bila Chama haiwezi kucheza kokote.
Sasa viongozi wameona pengine wamesaka kote huko, wameona haiwezekani, Chama rudi tu, pengine ndio bora katika eneo hilo.
Wakati Chama anakwenda Yanga alifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari akasema yeye amekwenda Yanga amefuata vikombe. Amefuata nini?
Vikombe.
Na kiu yake kubwa ilikuwa CAF Champions League, si ndio? Haya, Simba leo hajapata CAF Champions League, anarudi kufanyaje?
Sasa si wanaleta vikombe kwanza, yeye mwenyewe kaenda Singida akapata kikombe cha Kagame.
Chama amekaa umri wa mtoto wa darasa la tano, miaka 7 Simba CAF Champions League atachukua, akaamua kwenda Yanga kwa ushawishi. Ajiulize swali, leo anarudi Simba, Simba amechukua ubingwa wa CAF Champions League.
Yote katika yote, kama una jambo lolote la kumalizia, Dr. Mohamed, hebu tuambie chochote ambacho pengine ungetamani kifanyike kwa uongozi wa Simba kwa sasa hivi. Kipindi hiki tunazungumza ni kwamba hamjachukua kombe mara nne mfululizo, maanake kombe la ligi. Kwa upande wenu kuto kuchukua pengine pia inawaumiza, pengine hata viongozi ndio.
Wanasimba wanasema wote tuache mawazo mgando, yaani kwamba tuamini Afrika nzima bila Chama Simba haiwezi kufanikiwa. Eh?
Hebu irudie hiyo pengine.
Mashabiki wa Simba wanachama, tuache mawazo mgando kwamba bila Chama Simba hawezi kwenda. Umeelewa? Mimi naweza kutajia tu viungo namba 10 wawili au watatu ambao sasa hivi Afrika anawagusa. Kwa hiyo tusiende huko, kama tunaweza kwenda twende Nigeria basi tukachukua wachezaji, twende Senegal.
Au pia ni inawezekana ni chaguo la kocha, kocha anamtaka Chama, kocha Steven Barker.
Sita kwa klabu yangu vizuri. Huwa tabia kuwasingizia kwamba kocha ndo kataka hivi usudi viongozi au watu wasiingie kwenye lawama. Inawezekana ni viongozi hapa wanataka hilo. Sasa kwa sababu wanajua sisi tuna midomo wanachama, lazima waseme ni kocha ili ionekane yeye ndio mtaalamu, master of tactics ndani ya uwanja. Umeelewa?
Ndio.
Nikuulize swali. Angalia usajili kama wa Madudu umefeli pale Yanga, wao sio?
Ndio.
Wa Balla Moussa Conte umefeli Yanga. Leo Yanga naacha wale watu, unajua wachezaji wanawaita Yanga?
Ndio.
Wanamleta bwana mdogo ana miaka 23, 22. Allan Okello. Leo tunamleta Chama anakwenda miaka 40. Viungo vimekakamaa.
Kwa hiyo mfano ikitokea viongozi sasa umemleta, wewe utachukua hatua gani?
Mzee. Eh?
Mfano ikitokea viongozi sasa wamemleta Chama na wamemsainisha na kashuka saini pale, amekuwa mchezaji wa Simba, wewe utachukua hatua gani?
Ni maamuzi ya kiburi tu, lakini viongozi bora ni wale wanaofuata maoni na ushauri wanaowaongoza.
Kama wao wataamua kumleta, watamleta kwa ujeuri tu, lakini hana impact, nakwambia. Hana impact yote.
Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Ndio maana Yanga wakaamua kumwacha kwa sababu lengo lao ilikuwa ni kufanyia distraction Simba na wakafanikiwa na wakamtumia wakamdampu, lakini hana impact yote brother. Mpira wa siku hizi umemtazama Chama akicheza kwenye CAF Confederation Cup, hiyo speed hana.
Vipi mfano Luis Miquissone akija utamwonaje na wewe? Naye afai au anaweza kafaa?
Luis Miquissone bado mtoto mdogo, mimi mwenyewe namzidi umri wake, unaweza akafundishika na akarekebika. Yaani kwa umri ambao anao Miquissone anaweza akampata mwalimu mzuri akamcreate kwenye eneo ambalo ni sahihi na akafanya tunasema ni good deliverance ndani ya uwanja. Tofauti na Clatous ni mzee, mimi namwamkia, yaani yeye ni brother.
Kwa hiyo yote katika yote ungetaka kuambia viongozi wa Simba Luis Miquissone kwa sababu huko aliko amewaka, anawezekana akarudi, sio mbaya, lakini sio Chama.
Miquissone mimi kwangu ni big yes, anaweza akarudi sababu ana umri mdogo. Unajua mimi namzidi sana Miquissone. Umri wake ni mdogo na bado anaweza karekebika, unaelewa? Anaweza katengenezwa na kwenye mfumo mzuri. Na so far mpaka dakika hii kule kwao wamewaka kwenye CAF Champions League. Umeona jinsi anavyocheza.
Ndio.
Ame perform vizuri. Lakini mwangalie Chama na mechi ya Arabu wanakwenda kucheza kule Arabuni. Angalia eneo anakuwa anacheza Chama. Ndio maana ni mata akwambia kipindi hicho miaka 5 iliyopita akwambia Chama is a good player. But he is very slow player but sure. Na akawa amemkataa. Kocha wa kwanza kumkataa Chama, mashabiki tukaanza kulalamika.
Na mkasema kocha aingie kwenye mfumo wa Chama na sio Chama kuingia kwenye mfumo wa kocha.
Simba kama tunataka kupata mafanikio, tuvunje kibubu tumchukue Faisal, si yule pale ametushinda. Sio unajificha kwa Chama wa kipi? Tumchukue Faisal yule pale Simba.
Kwa hiyo hapo nawaambia viongozi ili wamchukue Faisal.
Sio Chama Wamchukue Faisal waite Simba. Chama nini? Maisha hivi.
Basi bwana Dr. Mo, mimi nikushukuru sana. Kama una chochote cha kumalizia.
Mimi nawatakia Simba mchezo mwema kesho Zanzibar. Kuna timu ya makundi kwenye Mapinduzi Cup. Nimemsikia kocha Sidi Baka akisema na lengo lake ni kuchukua ubingwa. Tumtakie kila la heri, tuiombee dua kesho tupate ushindi wa kwanza ya awali ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Kesho Amani Complex.
Basi asante sana bwana, mimi nakutakia safari njema.
Haya, kila la heri hapo studio.
Asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na Dr. Mo. Dr. Mo ni moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba. Alikuwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya uongozi wa Simba, lakini pia ndani ya tetesi ambayo inazungumzwa kuhusiana na Clatous Chama kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, tetesi ambazo zinazungumzwa. Yeye katoa maoni yake. Wewe una maoni gani kuhusiana na hicho? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kuwa nasi kila wakati na kila wasaa. Yes.